Zawadi toka kwa Mungu,
Ila ndoa
ina changamoto nyingi.
Pata mafundisho ya ndoa
naye Bishop Peter Rioba
kila siku ya Jumatano
saa 1:30 jioni.
Facebook, TikTok, WhatsApp,
YouTube andika Bishop Peter Rioba.
Ukiwa na swali ya ndoa
uliza utajibiwa. Hey.
Hii ni mafundisho ya ndoa na Bishop Peter Rioba.
Nataka tuangalie sasa kati ya mwanaume na mwanamke, kulingana na wewe, ni nani ana wivu kuliko mwingine?
Kati ya mwanaume na mwanamke, nani anaonekana mwenye wivu sana?
Mwanaume.
Mwanaume.
Yeah.
Kwa mtazamo wako Unasema ni mwanaume.
kabisa. I have the purpose.
Kusema hivyo.
Wewe ukipata mwanamke na mwanaume mwingine utaua. Na mwanamke atalia tu aachane.
Mwanamke ana wivu, mimi nina wivu. Mme wangu akisimama hata na mtu nasikia roho inadunda kwa sababu nampenda.
Unajua hilo. Lakini sana sana wivu hii inatokea kwa mwanaume.
Kwangu mimi naona ni mwanaume.
Kwa wivu.
Mwanamke anaongoza kwa wivu kwa sababu maana yeye anaweza kuja hata mmekaa tu hata na mama yako asijue ni mama yako, wivu kaanzia pale. Kwa hiyo mwanamume lazima ufanye uchunguzi.
Mimi naona mwanamke ako na wivu sana.
Mwanamke anaongoza kwa wivu.
Mwanamke anaongoza kwa wivu.
Anaongoza kwa
Nani anaonekana mwenye wivu sana?
Ni mwanaume.
Mwanaume.
Mimi kwangu nasema ni mwanaume. Mwanaume.
Nani anaonekana mwenye wivu sana?
Mwanaume.
Mwanaume. Kwa mtazamo wako, nani anaongoza na wivu?
Ni mwanaume.
Mwanaume. Mwanaume ndio mwenye wivu sana.
Mwanaume.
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 Sio mwanamke.
Hamna.
Wivu. Ni mwanaume.
Mwanaume. Nani anaonekana mwenye wivu sana?
Ni mwanaume.
Mwanaume. Sio nyinyi kwa na dada?
Hapana. Mwanaume akipata na mwanaume mwingine utajua hujui.
Sana sana unaweza ukakuta wanawake ni namba moja, wa pili ni wanaume.
Mwanamke ana wivu ya juu sana.
Naam. Kwa watu 21 tuliowahoji, 11 wanasema ni wanaume wanaongoza kwa wivu kwenye ndoa, huku 10 wakisema ni wanawake. Yote tisa tunapata jibu kwake Bishop Peter Rioba ambaye anafundisha masuala ya ndoa kila siku ya Jumatano saa 1:30 jioni. Basi usikose kutazama YouTube channel yake Bishop Peter Rioba, vile vile BSTV tutakuwa tunapeperusha moja kwa moja mafundisho haya, na ukiwa na swali basi andika pale kwenye comment section, naye Bishop Peter Rioba atakuwa akiajibu kwa mafundisho yanayofuata. Tumsikilize Bishop Peter Rioba akitupatia jibu.
Wapenzi watazamaji mnaonitazama kwa mitandao YouTube, Facebook na zile zingine, ninawasalimu wote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Askofu Peter Rioba, mtumishi wa Mungu ambaye ninahubiri hapa Pefa Cathedral, Hispania. Nimesikiliza na nimetazama, kumekuwepo na maswali mengi katika mioyo ya watu na wengine wanauliza hata katika mitandao, na kwa sababu pia mimi ni mtumishi ambaye ninapatikana katika mitandao, leo nimekuja tuongelezane kupitia kwa neno la Mungu, maana watu wengine wamekuwa na maswali, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, na hasa sana kuna kitu hapa kimeonekana ambacho kinaitwa nani ana wivu kuliko mwingine. Yaani kati ya mwanaume na mwanamke ni nani ana wivu kuliko mwingine? Ukiangalia shetani huwa anajipenyeza sana katika ndoa, na ndio maana nataka nisungumzie sana jambo hili la ndoa, kwa sababu shetani kabla, wakati Mungu alikuwa amemuumba Adam, shetani hakuja, lakini wakati alimleta Hawa wakawa sasa wawili, maana yake familia imeanzwa, shetani akaja na akaanza vituko hapo. So nataka tuangalie sasa kati ya mwanaume na mwanamke, kulingana na wewe, ni nani ana wivu kuliko mwingine? Ninakuja na jibu lako. Tufungue maandiko kwa kitabu kile cha Mwanzo sura ya 16 na mstari wake wa kwanza, tuendelee. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mchakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani, Miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi Abrahamu akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na amue kati ya mimi na wewe. Mungu abariki neno lake. Hapo mahali ambapo tumesoma, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ni habari za watu wawili. Mtu wa kwanza ni Ibrahimu, mtu wa pili ni mke wake Sara. Sarai alikuwa amekaa miaka mingi hana mtoto na walikuwa na mfanyakazi. Sarai alipoona kwamba hazai, maandiko yanasema tena yeye mwenyewe akamwambia Ibrahimu kwamba Bwana amenifunga tumbo nisizae. Alipoona kwamba Ibrahimu ni kama anapoteza muda, na Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu kwamba utazaa, nitakupa mtoto katika uzao wako kwa tumbo la Sarai. Lakini Sara naye akaenda mbio, akamchukua mfanyakazi wake ambaye anaitwa Hajiri, akampatia Ibrahimu. Na Ibrahimu alipoingia kwa yule mwanadada, sio Ibrahimu alimchukua yule dada mwenyewe, ni mwanamke alipropose, anaitwa Sara. Akasema, wewe mfanyakazi wangu, chenye nimeona ninataka nipate uzao, sasa ninakupa mme wangu. Akaongea naye vizuri, ninakupa mme wangu na mpate mimba na yeye nipate uzao. Na kweli Ibrahimu alipoingia kwa yule mjakazi, neno la Mungu linasema akapata mimba. Lakini sasa pia kuna kosa linatokea hapa, na hivi ndivyo vitu nitazungumzia vinavyochangia wivu kawa mkubwa kati ya nani na nani. Biblia inasema baada ya kuwa yule dada amekuwa mimba, akamdharau Sarai. Biblia inasema yule bibi yake akawa duni, yani Sara sasa akawa duni machoni pa huyu dada, akamwona kama kitu ovyo, akamwona kama kitu ambacho hakifai. Sasa alipoona hivyo, alipomdharau Sara hivyo, neno la Mungu linasema hivi, Sara akaanza kucomplain. Hakomplaini huyu msichana, anakomplainia Ibrahim, yani anatoa lawama kwa Ibrahim. Anasema, wewe mzee, nimekupa mfanyakazi, nimekupa mjakazi wangu, alafu baada ya kuwa amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Imagine mimi nimekuwa mtu ovyo machoni pake. Sasa hata ninyi wapenzi watazamaji na wasikilizaji, naomba mnisaidie hapa. Shida ni Ibrahimu ama shida ni mchakazi? Maana shida sio Ibrahimu, shida hapa ni mchakazi, ndio amedharau huyu mama, na Ibrahimu hajamwambia endo mdharau huyu mama. Sasa huyu mama akawa na wivu, wivu ambao anaanza nao, anaanza na wivu wa kumchukia Ibrahimu, anaanza kumdharau, anaanza kumnenea maneno, tena anamwambia hivi, Mungu na amue kati yangu na wewe. Hata mimi nashangaa na hilo neno. Sasa mpaka anasema hii kesi haitaamuliwa na mzee wa kijiji hapa, haitaamuliwa na maanko, hata huyo mfanya mchakazi haitaamuliwa na yeye. Hii kesi itaamuliwa kati yangu na Mungu. Lakini mwenye kupanga mipango ni Sarai. Na Sara wakati amempatia Ibrahimu huyu mwanadada, Ibrahimu hakuwa amemwambia ukipata mimba udharau huyu mama, hapana. Yeye alikuwa amejua sasa amepata mimba, ninaona Ibrahimu akifurahi, oh, kumbe nimepata uzao, lakini imekuwa kero tayari kwa Sara. Unajua Ibrahimu, ukisoma kwenda chini, Ibrahimu alisema nini? Ibrahimu akasema hivi, huyu dada yuko mikononi mwako, wewe una uwezo wa kuchagua chenye utafanya kwake. Unajua ukisoma kwenda chini maandiko yanasemaje? Sara akamtesa Hajiri kweli, akamtesa kweli kweli, akamtesa kweli kweli, mpaka Hajiri, maandiko yanasema akalia mpaka kilio chake kikafika kwa Mungu, na Mungu akamwambia Hata wakati huyu dada aliteswa, alitoroka akaenda akalala kwenye kijito cha maji hapo kwenye jangwa, akiwa amelala hapo, malaika akamtokea akamwambia, rudi kwa bibi yako Sarai na ujinyenyekeze, lakini katika kukubariki nitakubariki. Mateso yakaja, wivu umeingia sasa kwa Sara. Ule wivu ambao uliingia kwa Sara ndio mwitu wa kwanza ambaye amekuwa na wivu hapo ni Sara. Sara amekuwa na wivu mpaka ninaanza kumuona akicheki, anasema oh, kumbe haka sasa kamekuwa na mimba. Sasa anaanza kujipima, mbona mimi sijapata mimba? Sasa hiyo lawama zote anazisukuma kwa Ibrahimu. Hiyo wivu wa kwanza tumeiona kwa mama. Sasa ngoja nikuambie wapendwa, chenye kinasababisha sasa, kuna hapa ni mimba imesababisha sana sana. Wale watu ambao wanakuwa na mke zaidi ya moja, mchunge sana. Hapa ndipo wivu unaanzia, wivu tena mbaya sana. Lakini sasa ngoja niwaambie sasa vitu ambavyo vinachangia pia wanawake wawe na wivu mkubwa. Tutakuwa tunaangalia hapa ni mimba imechangia, lakini mwenye amesababisha lile jambo, mimi kwa kulingana na mimi vile naona, mwenye alikuwa amekosea ni yule alichukua mwanadada na kumpea Ibrahimu. Lakini pia yule mwenye kuchukua pia alikuwa anatafuta msaada. Sasa kosa pia liko kwa huyu mwanamke mwenye kudharau mwenye amemsaidia. Dharau za kuona mwenye amekusaidia alafu unaanza kumdharau zinafanya hata mwingine kama alikuwa na moyo wa kukusaidia anaanza kuwa na wivu, tena wivu mbaya sana. Sasa kuna vitu hapa namba 1 ambayo nitavimention, na leo nitaangalia kitu kikubwa sana ambacho sasa hiki kinasumbua watu, na wamama wamekuwa na wivu sana, ama hata wanaume wamekuwa na wivu. Kitu cha kwanza hapa ambacho tunakitumia ni hii, penzi msikilizaji na mtazamaji, hii simu hii mnaiona, hii ni kitu kidogo, lakini imesababisha watu wamekuwa na wivu na wenzao. Wanaishi nyumba moja, lakini kuna mtu anasikia kabisa anaweza akamumeza mwenzake. Utasema sasa, Bishop, simu italetaje wivu? Hebu angalia wanaume wale ambao mnahanyahanya hapo nje, unakuta umesevu mtu umesevu msichana, na mama hawa leo ni wachunguzi. Umesevu mtu eti betri low. Sasa simu inapigwa kwa bahati mbaya, mama amekaa hapo sitting room, na wewe ulikuwa umeenda bafuni, anaangalia simu inalia, lakini pale kwenye simu inaandika battery low, battery low. Sasa nashangaa hii simu inahitaji, na hata akiangalia pale juu ni kama betri iko, inakuweje inaita battery low? Sasa ana assume. Alafu unasikia sasa saa ile mumekaa, anaanza kutunga wimbo, haleluya kwa damu ya Mwokozi, haleluya imbeni daima, haleluya kwa damu ya beteri low, haleluya apewe sifa. Sasa mwanaume anaanza kushangaa tena, ilikuwa haleluya kwa damu ya Yesu, tena hii ya betri low. Anasubiri sasa uongee kitu, hii ya betri low imeingiaje? Sasa unaanza kumuuliza, na wewe mwanaume, kwani leo utaimbaje hapo? Na yeye anakuuliza, na wewe kwenye simu yako siku hizi ikipiga inajiandikaje betri low? Nataka ufungue hilo jina la mtu betri low, nijue ni nani. Wivu unaanza kumpanda, anajua huyu si mtu wa kawaida, na kweli unaanza kuwa mkali hapo, wote mnarukiana. Kumbe mama ameanza kujua hii si kawaida, ni wataalamu wanajua. Alafu kweli na yeye ni mjanja. Wakati ile simu labda ilikuwa imekatika, aliwahi akachukua ile namba. Hata wakati mwingine akatuma 10 bob. Wakati ilikuwa imeandika betri low, ukashitukia inaleta karo. Karo sasa ndio wanashangaa, huyu ndio betri low. Alishachukua namba amekaa nazo. Wewe mwanaume huna habari, unaanza kujifanya mkali. Umeona wapi hiyo namba? Umeona sijui nini? Siku hizi simu ikienda betri low utakuwa unanigombesha kwa nyumba. Wivu umepanda kwa yule mama, anaanza kukuona kwamba wewe si mwaminifu. Anaanza kujiuliza, huyu mzee tumekaa naye miaka hii mingi. Wivu unaanzia hapo. Anaanza sasa Nia ya kuanza kutafuta sasa huyu, kwa sababu Ibrahimu alimwambia huyu Hajiri yuko mikononi mwako, chenye unaweza ukafanya wewe unaweza ukafanya. Sasa wakati anaanza kumtafuta huyu Karo, wewe sasa ndio umesababisha wivu umempanda. Na wewe mwanaume unajitahidi hata delete hiyo namba, alishajua. Wengine wanaanza kuulizia maana anamjua, mwingine hata anamwambia nilikuwa naomba niongee na wewe, nilikuwa nakutafuta, nilikuwa na mazungumzo na wewe. Unashtukia hata imeanza vita vikali sana. Lakini aliyesababisha ni nani? Maana maandiko yanasema Sara alikuwa na wivu na alianza kupigana, na akapigana sana na yule mwanamke, akamtesa, hata kama ni chakula akaanza kumnyima, maana yuko chini yake, akaanza akamwekea mateso kweli. Lakini aliyekuwa amesababisha ni nani? Ni yule mwanamke, baada ya kuwa ameonyesha dharau kwa Sarai. Na Ibrahimu sasa na yeye wanaingizwa kwa kikapu hicho, wote wanakuwa katika shida. Ibrahimu anaingia kwa shida, Sara anaingia kwa shida, mchakazi anaingia kwa shida, wote watatu hawa wanakuwa kwa shida kubwa. Lakini ni nani aliyesababisha? Ni Hajiri. Kwa sababu gani? Baada ya kuwa amepata mimba, ameanza kumdharau huyu ambaye ni bibi yake, ambaye pia ndiye alimfanyia mpango akapata mwanaume, ingawaje walipata uzao. Na ndio maana anakuambia huu ndio uzao wa Waarabu na wale wa Israeli ni uzao sasa wa Sarai. Na ndio maana unaweza ukaona mpaka saa hii Waarabu ama watu hao ambao wana nywele hii, unafahamu walishakosa amani, lakini ujue ni mtu na ndugu yake wanapigana, lakini aliyesababisha na wivu huo ukaleta shida ni huyu Sarai. Na ni kwa sababu alitoka pia katika mpango wa Mungu. Ninachotaka niongelee hapa, wivu unakuja, na siwezi nikasema huyu ana wivu mkubwa kuliko huyu, lakini kadri tutaangalia kwa maandiko utapata majibu. Hapa Sarai amekuwa na wivu mkubwa sana. Hawa mama wanaume, ngoja niwaambie leo, usione anakuona unatembea na msichana hapo nje ananyamaza ukafikiri ni raha, alikuwa anaona. Na kuna wengine hata mnawakuja mpaka nao kwenye nyumba zenu, hata mnamwagiza pika, nimekuja na mgeni, na yeye anaelewa. Wakati anapika anachunguza macho, yule dada anaangaliaje? Na unajua kwa sababu ya mapenzi hamjizuii. Unashtukia saili anapita, wewe umesema ni mgeni amekuja kukusalimia, lakini akipita mwanaume jicho, unaanza jicho. Sasa mama na yeye kumbe alikuwa anakucheki wakati mmekaa. Ile jicho leo la John linakaaje pale? Anafanyeje pale? Anaelewa, anajijazia. So msichana atatoka ataenda, wewe ulikuwa unadai ni mgeni, lakini mama alishaandika kwa moyo. Na leo niwaambie hawa mama ni werefu, ni vile hawaongei. Ni vile hawaongei. Na ninyi wanaume, ngoja niwaambie leo. Eti mwanamke anakupikia, amekupea ugali, na wewe unamtusi, unasema ni mjinga. Mjinga akakupikia akakuletea ugali, anafanyia kwa kichwa. Wewe ongea kwanza, wewe ndio mjinga wa mwisho, maana hata jikoni hujui kuingia. Anafanyia tu kwa kichwa. Lakini wewe unaroboka hapa, mjinga, umbwa, nimesema ulete, sijui nini na nini. Yeye anaandika kwa kichwa. Na ndio maana unaona hata sisi tukiingia kulala wanaume, sisi ndio tunalala wa kwanza. Sasa mama anakuangalia pale, wakati mwingine hajaingia kulala na kutazama, anajiuliza kwa kichwa, eti hili ndilo linaniita mjinga, hili. Angalia sasa vile limelala. Na unalala unaachama mdomo. Saa 1 hivi saa 2, maana ulikuwa umefanya kazi nzito, na mama anakucheki, ulikuwa unanitusi mjinga. Sasa sasa hii nikiamua, mbona naweza nikakumalizia hapa? Ndio maana watu tukae nao kwa akili, maana wivu wao unaweza ukakuta ni mkubwa. Ibrahimu najua alinawa, akamwambia Sarai, huyu dada yuko mikononi mwako, vile utakavyoona umfanye, umfanye. Sarai akaanza kumtesa. Hawa watu huwa ni permission tu wanataka. Lakini ngoja nikuambie mpendo, wakiamua kufanya mabaya, watafanya mabaya zaidi. Ngoja tuje sasa, hiyo ni simu yako amepata. Kwa mwanamke na yeye anakuta mwanaume na sisi wanaume tuna shida. Na wapenzi wasikilizaji, ngoja niwaambie leo, ukitaka tuishi na ndoa yako hata muendelee kudumu na muwe na amani, tafuta vitu ambavyo vinaweza vikasababisha wivu ukawepo, uepukane navyo. Hata hii mambo ya kufika tu kwa nyumba, unaanza kuchukua simu ya mke wako, unaanza kuchambua, unachambua, ni wajanja. Hali kadhalika wale mlikuwa mnafikiria labda basi ni wanawake peke yake, Lakini vile vile hata na hao wanaume na wao pia wana wivu mwingine wa ajabu sana. Na ndio maana nikasema kama unataka usiumie moyo, usiendelee kusumbuka, na sana sana kama unashuku mke wako si mwaminifu pengine katika ndoa, jaribu kuavoid simu yake. Maana unaweza ukafikiria ni hivyo, ukikimbia unakuja kila jioni unaanza kusearch, unataka ujue alikuwa anaongea na nani, sijui na nini. Unaweza ukakita namba ya mwanaume mwenzake ambaye yani mwanaume ambaye ni rafiki yake, unajua atakuwa amemsave namna gani? Unashtukia amemsave mama Muka. Na wewe hapo ukipita, alikuwa anaongea na mama Mkaa, wewe unapita tu unaelewa ni mama Mkaa. Lakini sana sana hiyo simu kama kila wakati inapigwa ni mama Mkaa, mzee huyu naye atakaa chini atake kujua huyu mama Mkaa namna gani, pengine amrushie hata 10 bob. Unashtukia inaitwa Julius Matiku. Mzee anashtukia pale tena Julius. Julius tena anaanza sasa kutaka kujua huyu Julius ni nani, anaanza kumtafuta. Na ndio maana ninasema kweli katika mahojiano pale nisikie wengi wakisema wanaume wana wivu mkubwa kuliko wamama. Kwa sehemu nyingine naweza nikataka ukubali, kwa sababu mwanaume yeye akijua mke wake ana fulani, yeye mambo ni mawili, kuua. Na unajua huo wivu ni Mungu mwenyewe aliagiza uwepo. Na ndio maana unaona mama anaweza akawa comfortable kwa kweli kukaa na mwanaume akiwa na wanawake watano, lakini mwanaume ni vigumu asikie mke wake ana hawara hata watatu. Unasikia nakuambia afadhali ni hame kwa hii nyumba. Hivyo ndivyo wanakasia sura, afadhali ni hame kwa hii nyumba, lakini sitasikia huo mchezo. Na huo mchezo ambao unasema hutasikia ndio unafanyia mwenzako. So nataka niwaambie, kama inakuuma kwamba mke wako anafanya hivi, na yeye pia inamuuma wakati anasikia na wewe unafanya hivi. Nataka nimalizie kwa kusema hivyo wapendwa. Hiki ni kitu ambacho kinaumiza mioyo ya watu. Inaumiza mwanamke, inaumiza mwanaume. Ni kama vile kwa ile nyumba wote waliumia. Usifikiri tu ni Sara aliumia, lakini pia hata Ibrahimu aliumia. Maana mke amezaa naye, mtoto amefukuzwa, wameenda, anaanza kujiuliza, mama huyu ndio alikabidhi huyu mwanamke. Sasa sisi wenyewe kama wanandoa, chenye ningeomba ni kwamba tutafute vitu vya kupandisha wivu juu. Lakini huwezi ukaniambia huyu ana wivu kuliko huyu. Lakini pia wakati tutaendelea kuchambua, mimi sasa somo ambalo nimekuja nalo ni kwamba kati ya huyu na huyu ni nani ana wivu kuliko mwingine. Maandiko yanatuonyesha, tutakuta kwamba hata kama wivu wa mama unaweza ukawa pengine ni 90%, pengine wa mwanaume uwe 100%, lakini kitu ni kwamba wivu upo. Sasa kama wivu upo, tutafute namna ya kuepuka vitu ambavyo vinaweza vikafanya mwenzako akawa na wivu. Unaelewa, mzee akigundua mke wake si mwaminifu, anaweza akakuta amezeeka kwa wiki moja. Yaani anajiuliza maswali hata wakati amelala. Unasikia sasa anajiuliza, mimi alinionaje? Mimi simtoshereshi? Ama ni sura sina? Na unakuta kama mwingine alikuwa na pato la chini, anaweza kusema, unasikia hata analia kwa nyumba, ama kweli ni vile sina kitu kwa nyumba hapa. Kweli Mungu, unasikia sasa anaanza kulaumu Mungu. Mungu, kwa nini kweli umekosa kunipa pesa mpaka kabisa mke wangu ananiletea madharau kwa nyumba Mungu. Sasa hata akilala usingizi uji, mama akienda kuwasha taa, mzee anaangalia, leo hutalala. Nitalalaje? Na mama mkaa yuko kwa simu. Nitalalaje? Nitalalaje? Sasa inakuwa ni kitu ambacho hakiishi kwa nyumba. Na by the way wazee, ngoja niwaambie, ninyi mnafanya hata wamama wazidi kuwa wabaya zaidi, kwa sababu wewe ukikosa, ukimpata na kosa hautaki kuliachia, unataka kila kaneno umkumbushie. Mumepika? Ah, hatujapika. Najua tu hamjapika. Ingekuwa ni mama mkaa angekuwa ameshapikiwa. Sasa maana ulipata hiyo. Sasa mama anajifanya tu kama hajasikia. Yaani anamkumbusha, anakanyaga kile kidonda, anakanyaga, kumbe ni wivu tu namsumbua. Na mama, na wewe usikasirike. Ni ule wivu sasa, umechemuka, umechemuka, umechemuka. Afadhali wewe hata utasahau, lakini hawa hawasahau.
Sasa tutakuwa tunaendelea kwa somo hili na Mungu atubariki, unifuatilie. Tutakuwa tunaenda kwa kitu kingine kinachochochea wivu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tumeona hapa karibia wote wanakuwa na wivu. Mungu akubariki na tuombe kama kuna neno kama hilo limewahi kukupata, Bwana akusaidie. Baba Mungu, katika jina la Yesu nataka nikushukuru kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji ambaye amenifuatilia katika kipindi hiki cha somo la ndoa. Ninaomba Bwana utusaidie. Leo nimezungumzia simu na mambo ambayo yameseviwa kwa simu, na tumeona wivu vile ulivyoanza kwa wale wazazi wa kwanza kati ya Ibrahimu na Sara, na hao ndio wazazi wetu hata wa imani wa kwanza. Na mambo haya si kwa yule aliyeokoka peke yake, yako pale hata kwa wale ambao hawajaokoka. Bwana tusaidie ili tukamrudie Bwana, tukaache hii dhambi. Na hii roho ya wivu Bwana Yesu kaiondoe, maana imemaliza jamii. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba hivyo, amen. Aliyekuwa na neno wewe na wewe ni Askofu Peter Rioba. Ungependa kuongea na mimi, namba yangu ya simu iko hapo chini, utachukua. Na wale ambao wangependa kusapoti kipindi hiki kiendelee, unaweza ukatuma support yako kwa kipindi hiki. Wote ninawakaribisha, mbarikiwe sana na Bwana abariki wale watu wa Facebook, Bwana abariki wale watu wa YouTube, Bwana abariki wale watu wa TikTok. Ninyi ni watu wa muhimu sana. Hata wakati mnatuma jumbe zenu mnanifuatilia, ninashukuru sana. Na pia kama una maswali andika hapo, utakuwa unajibiwa. Niko pale kwa ajili yako. Bwana akubariki na Bwana abariki kazi yake. Amen.